Ni kuna kitu ambacho nimekiandaa kama mjengo unavyoona.
Ndiyo.
Hii ni ghorofa ambayo ina muda mwingi sana nimeitengeneza kama hivi unavyoona. Hii ghorofa nimejenga ina muda kama miezi 5.
Umetumia miezi 5.
Yeah.
Sawa, unaweza ukanifafanulia hii ghorofa ipoje?
Hii ghorofa ina chumba mbili.
Ndiyo.
Kuna chumba moja ambayo unaiona iko juu na ina kumbi yake moja kwa moja, na kuna chumba iko hapa cha chini kama unavyokiona.
Ndiyo.
Ila hiki hakina ukumbi, ila ghorofa ya juu ndio ambayo ina ukumbi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan 17, the king of relationship contents, kutokea Maabara ya Mahusiano, na hii ni Maabara ya Mahusiano Kusini Tour. Nipo katika wilaya ya Nachingwea, kata ya Mnero, lakini kijiji cha Nyambi. Yawezekana unaishi Nachingwea ila huku upajui wala hujawahi kufika kwa sababu ni kijijini sana, ndani ndani. Kama unavyoona hali ya hewa ni ya mvua, hali ya hewa ni mbaya, lakini kwa wakulima nzuri. Nimenyeshewa kama unavyoona niko hovyo hovyo, ila nikasema hapana, mwisho wa siku huyu mtu ambaye ameniita huku lazima niende na lazima nikamilishe lengo la kujua ana shida gani, lakini pia watazamaji wangu wapate uondo. Niko na my brother, brother anaitwa
Naitwa Ahmad Laurent Mnonjela.
Amadi, yeye ni mwenyeji wa hapa Nyambi na ndo alinitafuta kupitia mtandao wa Facebook. Alinitumia DM akaniambia, Ivan, bana nina jambo, na nikaangalia jambo lake nikaona mbona kama hii ni content nitapata kitu. Nikaona sio shida, ninaweza nikatoka Nachingwea mjini mpaka kufika huko kijijini, ingawa watu walikuwa wananitisha ni mbali mbali, nikasema hapana, nitafika. Mtazamaji nisikuchoshe. Sasa tumsikilize kuna nini ambacho kinaenda kutokea. Brother.
Yeah.
Ehe, naomba mueleze mtazamaji ni kuna nini ambacho umekiandaa na ambacho ulitaka mimi nije kukifanya leo hii.
Ni sawa, ni kuna kitu ambacho nimekiandaa kama mjengo unavyoona.
Ndiyo.
Hii ni ghorofa ambayo ina muda mwingi sana nimeitengeneza kama hivi unavyoona. Hii ghorofa nimejenga ina muda kama miezi 5.
Umetumia miezi 5.
Yeah.
Sawa, unaweza ukanifafanulia hii ghorofa ipoje?
Hii ghorofa ina chumba mbili.
Ndiyo.
Kuna chumba moja ambayo unaiona iko juu na ina kumbi yake moja kwa moja, na kuna chumba iko hapa cha chini kama unavyokiona.
Ndiyo.
Ila hiki hakina ukumbi, ila ghorofa ya juu ndio ambayo ina ukumbi kama hivyo na mpenzi wangu kama unavyopaona.
Ndiyo.
Ni sehemu ambayo ndio nimeiandaa hiyo.
Ndiyo. Inaonyesha unapenda sana kutumia mtandao wa Facebook.
Yeah.
Kwa hiyo bila shaka mimi ulinijua Facebook.
Nilikuona Facebook nikasema huyu rafiki yangu lazima nikufuate kwanza, nikajua huyu rafiki yangu nikimuita akija kuona jengo kama huu basi naamini anaweza kanisaidia na kunitoa kama mimi kijana wake.
Sawa.
Hivi ndio maana nimekuita.
Sawa. Bana, jamaa ana issue kati yake yeye na mpenzi wake. Naomba tumsikilize alafu wewe mwenyewe utajua nini kinaenda kutokea. Sawa. Nini changamoto ambayo ilikufanya mpaka utengeneze hii gorofa na kuniita mimi?
Changamoto ya hii gorofa bwana, wewe mimi kuna mtu nilimwandaa, ni mpenzi wangu.
Ndio.
Ambaye nimemwandaa kwenye gorofa hii, nikasema kwamba nikishajenga gorofa hii basi naamini mpenzi wangu itakuwa zawadi yake kwa kumwandalia kama ulivyoiona hii gorofa.
Ndio.
Ya, huyo mpenzi wangu mimi ni binti mmoja ambaye yuko huko mtaani. Umeona ni mjamzito. Lakini nikizunguka baadhi ya mitaa wananiambia mara ule ujauzito sio wa kwangu, ila Mungu yupo, naamini ndio mwisho wa muda majibu yatakuja kupatikana, lakini naamini kabisa kwamba yule ni mpenzi wangu na ile mimba bado ni ya kwangu.
Sawa. Maneno ya watu wanasema mimba sio ya kwako.
Ndio.
Wewe yamekufika kwa namna gani? Unawaamini?
Mimi siwaamini, Mungu si yupo, tutakuja kuona mwisho wa muda tutapata majibu, tutajua kabisa kama mimba sio yangu, lakini mimi naamini kabisa ile mimba ni yangu.
Sawa. Kwa hiyo hii ghorofa umetengeneza mahususan kwa ajili ya kutoa zawadi.
Kwa ajili ya kutoa zawadi kwa mke wangu. Tutakuja kuishi kama unavyopaona hapo. Kuna sehemu hapo varanda ya kukaa. Naamini muda wote na saa yote nitakaa naye pamoja, tutakaa hapo juu. Umeona, nikamzawadia zawadi kama unavyoona.
Kwa hiyo hii ghorofa umetengeneza kwa ajili ya kutoa zawadi.
Hii ghorofa nimetengeneza kwa ajili ya kutoa zawadi.
Sawa. Na unaweza kusimama hapa tu, angalia kule kwenye kamera, wala hamna shida, usipate shida kuloa.
Yeah.
Bana, jamaa ametengeneza ghorofa kwa lengo la kumpatia mpenzi wake zawadi. Ila changamoto iliyopo, yeye na mpenzi wake walibahatika, mke wake alipata ujauzito, au niseme mpenzi wake kwa sababu hajamuoa. Mara baada ya kupata ujauzito, jamaa akajulishwa na huyo mwanamke kwamba bwana, mimi nina ujauzito. Lakini changamoto imepita miezi kadhaa, anasikia maneno huko mtaani, watu wakimwambia kwamba bwana, ule ujauzito mbona sio wa kwako.
Kuna mtu mwingine wa kijiji kingine ndio mmiliki wa ujauzito. Wakati huo jamaa alikuwa ameshaanza jitihada za kutengeneza ghorofa ambaye alitaka amzawadie mpenzi wake siku akiwa anajifungua. Sasa ulitengeneza ghorofa ukataka umpe siku ambayo anajifungua.
Ndio.
Kwa nini umeahirisha na unataka umpe leo na umfanyie challenge? Vipi kama ikija kutokea mushkeli, uone kama itakuharibia mahusiano yako?
Mahusiano hayawezi kuharibiwa. Naamini unajua riziki anayo Mungu mwenyewe anapanga. Anajua kabisa kwamba huyu riziki yake itakuja kutokea tu. Kwa hiyo naamini kama atakuja kunisaliti yeye baadaye, naamini atakuja kupatikana tu mwingine ambaye ananipenda zaidi. Nitakuja kumzawadia hii nyumba.
Sawa. Umetumia miezi mingapi kuitengeneza hii ghorofa?
Hii nyumba nimetumia miezi 5.
Miezi 5.
Kuanzia mwezi wa 10.
Kuanzia mwezi wa 10.
Ndio.
Manake zipo nyingi sana huku Nyambi.
Ya, huku ni nyumba pekee kama unavyoiona. Hii nyumba yani huu mji mzima unaweza katafuta na usiione, lakini mimi ndo nimekuwa wa kwanza kuitengeneza hii nyumba. Ghorofa kama unavyoiona. Ni miti ambayo imetoka mbali sana milimani huko. Nilikuwa nabeba miti tofauti tofauti mpaka unavyoiona hivi. Yaani hapa kuna miti mingine watu wengine hawajui kwamba hii miti inapatikana vipi. Lakini mimi nimeleta na kama unavyoona nimeshaijenga na nyumba ishatulia. Na mimi bado nikiona jua kali natulia juu hapo nakaa naangalia kwenye mitandao yako, ndio maana nikakuhitaji wewe brother, nikasema brother kwenye Facebook mimi nimekuona, hebu njoo kwanza. Labda kuna chochote kitu ambacho unaweza kuona unanisaidia. Ndio maana nimekuita.
Kwa hiyo wewe ni Mwela.
Mimi ni Mwela pia yani hapa.
Wanachingwea.
Wanachingwea kwa Ingelele.
Ndio.
Ya.
Kwa Ingelele manake ni.
Ya, kwa Ingelele ni mji ambao ulitawaliwa na wazee wa zamani. Yaani hao ni wazee maarufu.
Ndio.
Ya.
Sawa. Mpenzi wako umezungumza naye chochote juu ya haya masuala ambayo unataka kuyafanya au ndio surprise?
Yaani mpenzi wangu nilizungumza naye kipindi kabla hajatoka hapa. Ni mtaani tu nilimwambia tu kuna zawadi nitakuandalia. Lakini sijakaa naye bado kwa kuonekana kwamba labda naweza kuwa nikakaa naye nikaongea naye, ila sijakaa naye bado. Ila nilimwambia tu kuna zawadi nakuandalia mke wangu, ukishajifungua basi naweza kuwa kakabidhi kitu chochote ambacho nimemwandalia.
Sasa umekuja kutengeneza huku gorofa, manake ni mbali na kijiji, si ndio?
Ndio.
Ehe. Manake hajui kama umetengeneza kitu kama
Yeye hajui.
Na alikuwa anajua utampatia mara baada ya kujifungua.
Ndio.
Lakini leo hii unataka kumpa ikiwa hajajifungua.
Ndio.
Baada ya kusikia maneno ya wambea.
Baada ya kusikia maneno ya wambea.
Sasa manake unawaamini sana hao wambea?
Hao wambea siwezi nikawaamini sana. Unajua hiyo ndio ni changamoto tu. Kuna watu wanakupenda, kuna watu hawakupendi. Umeona, kuna baadhi ya watu wananiambia kabisa kwamba achana nao, ila kuna watu wengine wanakuambia wewe unajisumbua tu. Kwa hiyo mimi nakaa nasubiri kama riziki yangu basi mimi Mungu atanipa.
Lakini wewe mwenyewe hujawahi kumsaliti mpenzi wako?
Mpenzi wangu mimi bado nampenda tu. Sijawahi kumsaliti. Hata kama tukikutana mimi na yeye upendo bado upo vile vile. Ila watu kama wanavyotuona tunajua huku vijijini ukiwa wanachukua piece kama ambayo unajua kabisa kwamba hii piece kali mara hivi na hivi demu mzuri, mwisho wa muda kuna mtu anakuja tu, wewe anampa nini yule? Umeona? Kwa muda mwingine wanaweza huyu nini? Wewe fanya yako brother. Umeona? Haya maisha yetu na huyu ndio chaguo langu na yeye ndio chaguo lake mimi. Nampenda sana.
Sawa.
Yeah.
Hii gorofa ina viwango vya kuishi binadamu, sio kama na kukejeli, hapana. Kwa sababu si unajua haya mambo ya usalama, hii nyumba juu ya nyumba ina viwango. Umewaita mainjinia wakathibitisha kwamba anaweza kuishi binadamu kabisa.
Hii nyumba ina viwango. Ninaposema ina viwango, sio wewe mwanzo kufika hapa. Ni watu wengi wamekuja wakawa wananioji, wewe bwana, miti kama hivyo ulivyochukua. Hii ni miti ambayo ni imara zaidi sana, ambayo tuna hata kama kwenye nyumba za bati tunapaulia. Umeona? Na kweli ukiangalia nyumba za bati tunapaulia na watu wanaishi kwa muda mwingi sana. Hii ni miti imara na naamini kabisa kwamba nikiona kwamba huu mti una accident kidogo kwa kuonyesha kwamba umefukuzwa au umeharibika, na uondoa kabla haujachanganya na ubadilisha na uweka mwingine. Ila hii nyumba ni imara sana na mimi mwenyewe ndo nadumu humu kwa muda, na sasa hivi na miezi kama 6 hivi tangu nimehamia hapa.
Sasa imekuwaje umehamia na ulipanga kutoa zawadi?
Yaani nilihamia hii kama nailinda. Si unajua hii ni kitu ambacho adimu hapa mjini. Umeona, hii nailinda. Kwa hiyo zawadi kama zawadi yake kishafika, naambia bwana wewe nyumba mke wangu ndio hii hapa, lakini mimi nakaa kama nailinda. Unaweza kawa wanakuta watu hapa wanakuja wanacheza cheza nini, afu mwisho wa muda mtu unapokuja kumpa tena zawadi inaweza kuja kuonekana kwamba zawadi mbona anakuja kunipa imechakaa, lakini ndio maana unaiona hivi imetulia nini, ulinzi wa kutosha upo.
Naitunza.
Ya, naitunza mimi mwenyewe.
Na usafi wa kutosha.
Na usafi wa kutosha kama unavyoiona.
Kwa hiyo unamhakikishia huyo mpenzi wako kama ikitokea amekuja kukutaja kwamba wewe ndo baba halali mwenye ujauzito na maneno ya watu ni waongo, maanake atakuja kuishi kwenye hii ghorofa.
Atakuja kuishi kwenye ghorofa na mwanangu.
Bwana mtazamaji, nadhani umemsikia jamaa Mimi nimetoka mbali sana bwana, nimepigwa na mvua vibaya mno, lakini nikasema hapana, lazima niende kwa Mnelo Nachingwea katika kijiji cha Nyambi nikaione hiyo gorofa na nishiriki tukio zima la huyu mwanadada kupatiwa zawadi. Sasa hivi kabla hatujaenda kwenye challenge ya kujua dada yuko wapi, anafikaje hapa, tunampaje challenge, tutaikagua kwanza gorofa yetu hatua kwa hatua, kwenye kila chumba, kwenye kila chocho tuikague. Je, ina viwango vya kuishi binadamu? Mimi naitwa King Ivan 17. Make sure umesubscribe na unaendelea kunifuatilia Maabara ya Mahusiano Kusini Tour kwa ushirikiano mkubwa na meneja wangu Selenge. Karibu tuikague gorofa yetu ambayo dada yetu leo akiweza kutaja ujauzito na huyu jamaa atapatiwa. Kwa hiyo tunaanzia wapi?
Twende tuanzie huko. Hii ndio sebule na kuonyesha.
Ndio.
Ndio tunaingia humu ndani.
Umeme bado?
Umeme humu hamna.
Ndio. Kwa hiyo utaweka umeme au?
Humu nitaweka umeme endapo nguzo nikiipata. Na hiki hapa ndio chumba namba 1.
Ndio.
Hii chumba ya chini kama unavyoiona.
Ndio.
Kwa hiyo karibuni sana, tutapanda kwenda gorofani juu kule.
Ndio.
Tunaweza kupanda kama hivi.
Ngazi ni ya kawaida.
Hii ni ngazi ya kawaida tu, haina, sio ya tofali.
Sasa mimi mkono wangu da, bwana mtazamaji. Tunapanda gorofani. Huyu jamaa bwana.
Hii ngazi.
Meneja Selenge, hakikisha unakuwa makini. Ngoja nipande Selenge, ngoja nimalize mimi.
Karibu kabisa, karibu kabisa. Karibu kabisa.
Asante sana. Mtazamaji, twende.
Hii ndio chumba namba 2.
Hapa ni nini? Sehemu ya kupita.
Hii ni sehemu ya kupita tu. Hii ndio chumba namba 2 ya juu ya gorofa kabisa yenyewe.
Ndio.
Kama unavyoiona. Karibu kabisa.
Ndio.
Hili ndio jengo langu ambayo nategemea mke wangu nitamzawadia. Hiki ndio ambacho chumba tutaweza kuishi mimi na mwanangu na mke wangu.
Ndio.
Kama unavyoona. Karibuni sana.
Asante sana. Kwa hiyo watu mtaani wanasema mimba sio ya kwako.
Ndio.
Lakini wewe ulitengeneza kwa lengo la kumzawadia siku ya kujifungua.
Ya.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.